Natumai buheri wa afya mahali popote pale ulipo. Shukran sana kwako wewe kujiongea nasi kwa hivi sasa. Unaungana nasi kwa mbiu ya KTN. Jina langu ni Milia Kisienya, kwa pale pembeni anafahamika kama Meresha Owiti. Na mbunge wa Naivasha Jayne Kihara amepinga ajenda ya Rais William Ruto ya kupigania ruwaza ya mwaka 2060 akisema ni njama ya kufichua ushindani wake kwa serikali. Kihara amesema ruwaza hiyo inalenga kugeuza mjadala kutoka kwa madai ya kuongezeka kwa ufisadi, ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji ya kiholela pamoja na kushindwa kwa UDA katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Akizungumza mjini Naivasha wakati wa mkutano wa wagombea wa chama cha DCP, Kihara amesema madai ambayo Rais William Ruto amekuwa akitoa yamewakatisha tamaa wananchi na wanachama wengi wa UDA na kusababisha baadhi yao kuondoka kutokana na kushindwa kwa serikali kushughulikia changamoto zinazoikabili. Kihara amesema DCP na kiongozi wake Rigathi Gachagua walishinda UDA kwa kishindo katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, akidai matokeo yao yalishtua serikali na kusababisha Rais William Ruto kuelekeza mjadala kwa ajenda mpya ya ruwaza ya mwaka 2060.
Party leader is addressing the nation on the 4 years of Ruto, the misdeeds, the corruption, the promises, the killings. He is going to address them. I should have been there, but because of this trip, I had to come here so that we organize. But that is what is happening. I think you are going to hear what we are asking for peace. We know in political meetings, there are those people who organize to heckle others. We are a disciplined party, and we have said each one will have their say on that day. And we are very glad that he has decided to come.
Tuko tayari kumpokea kinara wa chama chetu siku ya Ijumaa, na tumekubaliana tutakuwa na nidhamu sisi wote, na tumekubaliana tutaenda kumpokea kwa shangwe na nderemo.